Kauli aliyoitoa msanii Harmonize imemponza. Hatimaye msanii Diamond Platnumz amekasirika na ameamua kujibu mapigo kwa Harmonize, yani amemnyoosha kinoma noma bila huruma. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kupiga show kwenye viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam na kujinadi kwamba hakuna msanii yoyote wa hapa Tanzania anayeweza kupiga show kubwa kuliko yeye, na hili lilikuwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa hatimaye Diamond Platnumz ameibuka na kujibu mapigo kwa Harmonize mara baada ya kufanya show kubwa kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, na hatimaye mitandaoni kote kumezizima. Show ya Diamond Platnumz ndio imekuwa habari ya mjini. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii ambaye alianzisha hizi chokochoko alikuwa ni Harmonize mara baada ya kupiga show pale Kawe, na baadaye akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akashare kipande kidogo tu kikimuonesha anapiga show, alafu akaandika ujumbe uliosema kwamba hakuna msanii yoyote kutoka hapa Tanzania anayeweza kupiga show kubwa kuliko yeye. Yani hizi ni zama za Konde Boy na hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kuufikia moto wake. Sasa good news au bad news ni kwamba siku mbili baadaye Diamond Platnumz na yeye alikuwa na show kwenye viwanja vya Posta. Ndipo Diamond Platnumz akaamua kujipanga na kufanya komoa ili aweze kuifuta kauli ya Harmonize. Picha linaanza, stage ya Diamond Platnumz ilikuwa ni kubwa kinoma noma, lakini pia na yeye alifanya ubunifu mkubwa, aliingia na mavazi fulani hivi kama Black Panther, lakini pia shangwe la mashabiki lilikuwa ni kubwa kinoma noma, na alitumia muda mwingi kutumbuiza akiwa kwenye stage. Lakini pia show yake ndiyo ambayo kwa sasa inatamba kwenye mitandao ya kijamii kwa content mbalimbali kuliko ile ya Harmonize, kwa sababu bila ya Harmonize kushare kwa mitandao ya kijamii watu wasingejua huko mitandaoni kama Harmonize alikuwa anapiga show kwenye viwanja vya Kawe. Lakini show ya Diamond Platnumz imebasti mitandaoni kwa sababu ni mengi yametokea. Alimpandisha mpaka ex wake aitwaye Sara pale stejini na habari ikawa kubwa kinoma noma. Lakini pia jinsi ambavyo aliingia na mavazi aliyovaa pia ilikuwa ni skando kubwa kwenye mitandao ya kijamii na story zikaongeleka sana kuhusiana na show ambayo aliifanya Diamond Platnumz. Sasa huko mitandaoni timu zimeanza kuvutana, timu Konde Gang na timu WCB, kila mmoja anamnadi mwenzie. Timu Konde Gang wanasema Harmonize ndo aliua zaidi, lakini timu WCB ama timu Wasafi wanasema Diamond Platnumz ndo katisha zaidi kwenye show yake. Sasa mimi nataka tukate mzizi wa fitina, yani tumalize huu utata. Hapo chini ya comment naomba uniambie kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kwa sasa ni nani ambaye ni master wa kupiga show na unamkubali zaidi? Yani tuachane na maneno ambayo ameyasema Harmonize, lakini pia tuache na kile alichokisema Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki ni nani ambaye unampa taji la ushindi kwenye kupiga show kwa sasa? Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.